Taarifa kwamba Israel imesema Jumanne jeshi lake limeshambulia mamia ya malengo huko ukanda wa Gaza usiku kucha, saa kadhaa baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kusema kuwa vikosi vyake vilikuwa ndivyo vimeanza kushambulia wanamgambo wa Hamas. Msemaji wa jeshi Richard Hecht alisema miili 1500 ya wapiganaji wa Hamas imepatikana Israel kufuatia uvamizi wao wa Jumamosi na kwamba hakuna wanamgambo wote waliovuka kuingia Israel tangu Jumatatu. Mashambulizi ya anga yalilenga ujirani wa Rimal huko Gaza City ambako kuna wizara nyingi na majengo ya serikali ya Hamas. Tutakachokifanya kwa maadui zetu katika siku zijazo kitakumbukwa hadi vizazi vyao vijavyo, Netanyahu alisema katika hotuba yake Jumatatu jioni. Jeshi la Israel limesema linakusanya wanajeshi wa akiba 300,000 kabla ya kufanya mashambulizi ili kujibu uvamizi wa kushtukiza wa Hamas siku ya Jumamosi katika maeneo ya Israel huko ukanda wa Gaza. Msemaji wa jeshi la Hamas amesema wapiganaji wake wataua mmoja wa mateka 150 wanaowashikilia wakati wowote ule Israel itakapolenga maeneo ya kiraia huko Gaza bila onyo. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alisema katika taarifa ya video kwamba Israel itaizingira Gaza na kulikatia mawasiliano eneo la Palestina pamoja na kukata umeme, chakula, maji na gesi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewaambia waandishi wa habari kuwa anatambua uhalali wa wasiwasi wa usalama wa Israel, lakini operesheni za kijeshi lazima zifanyike kufuata sheria za kibinadamu. Amesema raia lazima walindwe na miundombinu isilengwe. Wakati huo huo, kulikuwa na mivutano mikali mapema wiki hii wakati wa Israel na Wapalestina wanaoishi Marekani waliposhiriki katika maandamano ya hadhara katika jimbo la Washington. Natasha Mozgovaya anaripoti kutoka Kirkland na Hubbah Abdi ana taarifa kamili.
I love your car. What do you do for a living?
I help the government give away free solar panels to people.
You do what?
Maandamano ya pande mbili yalipambana Jumapili huko Kirkland, Washington. Wahamiaji kutoka Israel walijitokeza kuiunga mkono nchi yao katika vita vyake dhidi ya Hamas kufuatia shambulio lililotekelezwa Jumamosi alfajiri. Washiriki wa maandamano ya Palestina walifika kuelezea uungaji mkono kwa Gaza na kile walichokisema ni haki ya Palestina ya upinzani. Mivutano ilipamba moto huku waandamanaji wa Israel wakiwashutumu washiriki wa maandamano ya upande mwingine wa Palestina kuunga mkono. Polisi wa eneo hilo walitumia maji kuwatawanya makundi yanayozozana, ambapo hatimaye walikaa pande tofauti za barabara. Washiriki wa maandamano ya wafuasi wa Palestina walibeba mabango ya kutaka wafungwa wote wa Kipalestina waachiwe huru na kulaani msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Israel. Washiriki wa maandamano ya kuiunga mkono Israel walionyesha bendera za Israel na Marekani, walibeba mabango yenye picha za waathirika wa shambulio la Hamas, wengine wakisema walishangaa kuona mtu yeyote nchini Marekani wakiwaunga mkono waziwazi waliowaua na kuteka nyara familia nzima kimakusudi.
They want us dead. They just want us dead. They don't want
Wanataka tufe, wanataka tufe tu. Hawataki amani, hawataki chochote. Walikuwa wakipanga shambulizi hili kwa miezi mingi sana, walikuwa wanasubiri tu. Tuna zaidi ya watu 800 waliokufa, watu 200 walitekwa nyara, wazee, watoto na wanawake.
women.
Ofek Bashar alisema kushiriki katika matukio ya kuiunga mkono Israel ni jambo linalosaidia jamii inayotikiswa na janga hilo kushikamana pamoja.
I feel terrible. I feel that this is the only thing I can do from being far
Najisikia vibaya sana. Nahisi kwamba hili ndilo jambo pekee ninaloweza kufanya kwa kuwa mbali na familia yangu na marafiki zangu. Tuna familia ambayo imetekwa na Hamas. Tuna marafiki zetu ambao wako hivi sasa jeshini. Kinachoendelea kule ni kibaya sana.
on over there is insane.
Kwa upande unaounga mkono wa Palestina, Amin Ode alisema ghasia hazikuanza na shambulio la Jumamosi.
We're here to show support for our people in
Tuko hapa kuonyesha uungwaji mkono kwa watu wetu katika ukanda wa Gaza. Wamezingirwa kwa miaka 17 iliyopita. Hakuna anayependa kuona raia wakishambuliwa kila upande. Kwa hivyo tunawaambia watu kwamba wamekuwa wakiteka nyara watu wetu. Tuna Wapalestina 7,000 katika jela za Israel. Na hatuwezi kusema tu ilianza jana. Ilianza mwaka 1948. Ilianza miaka 75 iliyopita. Si wikendi hii tu.
Baada ya zaidi ya saa 2, maandamano yote mawili yalikwisha kwa amani. Hoba Abdi, VOA, Washington.
Tunaendelea kufuatilia kwa karibu kutokea hapa Washington kuhusu mzozo huo kati ya Israel na Palestine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.